Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mimi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu mara 70 katika siku, na riwaya nyingine mara 100 katika siku. Wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda wenye kujisafisha. Nisaukum, wake zenu, harthul lakum, ni konde kwenu. Harthi ni konde, ni shamba unaopanda ukapata mazao. Kwa hivyo fatu harthakum anna shi'tum, ziendeeni au ziingieni konde zenu mpendavyo. Hapa tulisema sana tuliposomesha, kwa maana pahala panapotoa mazao ndipo pa kuingilia. Qubuli la dubur, ni mbele sio nyuma. Na hii imekuja kwamba Mayahudi walikuwa wana kawaida wanasema, ikiwa mke ataingiliwa kwa nyuma, yaani kwa mbele pia, lakini mtu akikaa nyuma, basi mtoto atakayezaliwa ikibahatika siku hiyo anakuja makengeza. Ndio ikateremka hii kuwarejeshea Mayahudi kwamba hiyo kauli si kweli. Wake zenu ni konde zenu, ingieni konde zenu mtakavyo kwa mujibu wa urahisi mlionao. Na tukasema hapa kwamba si kwa sababu tunatukana ndiyo sheria ilivyo. Alikuja sahaba, imepokewa pia hiyo, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo anaweza mwanamme kuingilia mke katika nyuma? Akamwambia anaweza. Mtume hakuwa na wasiwasi naye. Ayati mraatahu, ayati rajulu mraatahu min duburiha, min sio fi, swala limekuja min duburiha, sio fi duburiha. Akasema naam. Lakini alipoondoka kidogo, ikawa suala hili lina utata, akalishitukia Mtume pale pale, akamwambia mwiteni. Alipoitwa akaulizwa, umeniuliza vipi? Ayati rajulu mraatahu min duburiha, nikakujibu vipi? Ukanambia naam, lakini we fi qubuliha, anaweza kukaa nyuma, lakini iwe kwa ile sehemu iliyoruhusiwa. Ndio maana yake hiyo. Tuseme sana hapa, peshafahamika. Yati rajulu mraatahu min duburiha, lakini fi qubuliha, ndio ikaja hii, akaifasiri hivyo Mtume, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum, ni urahisi wenu wa kukaa namna gani, hiyo imeruhusiwa na sheria. Waqaddimu li anfusikum, na tangulizeni yaliyokuwa mazuri katika nafsi zenu. Tafsiri nyingi, waqaddimu li anfusikum, vitendo vizuri na kusema bismillahi na kusema Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan mimma razaqtana, ewe Allah tuwekee mbali na sheitani na utujalie huyu utakayeturuzuku kama iko leo hiyo, naye muepushie na sheitani. Hiyo ni hadithi imepatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni dua kabla hamjakutana. Allahumma, e Bwana, jannibna shaitan, tuepushie sheitani sisi katika tendo hili la halali. Wajannib shaitani mimma razaqnana, au kama qala alayhi salatu wassalam, na tuepushie na sheitani pindipo pataruzukiwa kizazi katika hapa. Kwa hivyo hii raddan ala alyahud Wamerejeshewa Mayahudi kusema kwamba ikiwa mtu atakaa nyuma, basi atakapopatikana mtoto, basi huyo atakuwa na makengeza. Yaati alwaladu ahwal au jaa alwaladu ahwal, kwa maana mtizamo wake utakuwa si wa hivi, anatizama kikengeza kengeza. Basi hao walikuwa Mayahudi wanasema tendo lao hawa, tendo la wazazi wake lilikuwa hivi. Ikarejeshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaiweka sawa. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum, wake zenu ni konde zenu, ziingieni au ziendeeni konde zenu mtakavyo, katika hali iliyokuwa urahisi kwenu. Waqaddimu li anfusikum ay amalun salih, na tangulizeni kwa nafsi zenu vitendo vilivyokuwa vizuri. Katasmiyatin inda aljimai, kama kuanza kwa bismillahi, na pia kuanza Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytan mimma razaqtana, tuepushie sheitani na muepushie sheitani pindipo utaturuzuku sisi. Ndio waqaddimu li anfusikum. Wa'lamu li anfusikum wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu. Wa'lamu, jueni, annakum, kwamba nyinyi mulaquhu, mtakutana naye huyo Allah katika siku ya akhira, na atakulipeni kwa matendo yenu. Wabashiril mu'minin, habari hii wape habari wale Waislamu, wabashirie Waislamu. Wala tajalu llaha, wala msimjalie Mwenyezi Mungu urdhatan liaimanikum, ni kiziwizi cha kutekeleza mema kwa sababu ya viapo vyenu. Na hii pia tuliweka sawa kwamba umeapa wallahi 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 mimi simfanyii wema jamaa yule, mathalan kiapo kama hicho, mmegombana ukaapa ukamweka Mwenyezi Mungu shahidi kwamba hutotekeleza wema kwa pale, ile ni kiapo. Sasa Allah anasema kile kiapo chako kisiwe ndo sababu ya kutokufanya wema kwa yule au kwa pahala pale. Wala tajalu Allah, wala msimjalie Mwenyezi Mungu urdhatan, ni kiziwizi. Kiziwizi. Ameshamweka Mwenyezi Mungu, nishasema wallahi, tena itakuwaje nikirudi kiapo changu? Fanya jema, ila itakuja ufanye nini kabla hujafanya hilo jema. Abubakar aliapa, imekuja wala ya'tali ulul fadli minkum wassaa, asiape mmoja wenu yule mwenye uwezo na kukunjuliwa kuto kufanya wema. Hii kisa kirefu tutakuta katika surati Nur. Tulisema wakati Abubakar aliposingiziwa mwanawe Aisha na Safwan, na kisa kirefu kwa sababu alimchukua katika msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msafara ulipopiga tenti mahala, na yeye Aisha alijengewa haudaji yake, yani kibanda kilichokuwa ndani ya ngamia cha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akenda akakidhi haja pahala, msafara ukaondoka. Kabla hajarudi haja ile, Safwan akakaa nyuma akatazama, tumeacha nini? Na majeshi wanayo taratibu hiyo hupatrol baada ya kuondoka kambi. Akamkuta Aisha na msafara huo ushakwenda zake. Safwan ana farasi wake au ngamia wake, kamkuta Aisha, akaona huu mtihani, nikimwacha huyu kufika Madina si rahisi, nikimchukua itazuka fitna. Vile vile alivyodhani Safwan, na ndivyo ilivyojitokeza. Hichi kisa chengine nitakuja hii kuwapa huko.
Akaona bora nimchukue nikamkabidhishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamchukua, na Aisha anasema aliponichukua Safwan hakunisemeza hata neno moja. Riwaya imepatikana hiyo kwa Aisha, nilipochukuliwa na Safwan hakunisemeza hata neno moja, hali niko mgongoni kwake. Ilipofika kweli pakaripuka, haiwezekani, ni mission imefanywa hii. Kafanya Safwan na Aisha wakae nyuma watekeleze wanalotekeleza, na haikuwa ukweli. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki kumuona hata uso Safwan, lakini kaenda kumkabidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka zikateremka aya, tutazikuta hizo katika surati Nur. Kwa hivyo hapo lilipotifuka hapo ndio Abubakar akasema, yoyote aliyeingia katika kumsingizia mwanangu hapati chochote kwangu, simsaidii. Akagombwa Abubakar, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa. Tutaikuta hiyo aya. Asiape yule mwenye uwezo na wasaa wa maisha kwamba hatoweza kutoa. Na hapa inakuja hivyo hivyo, wala tajalu llaha urdhatan liaimanikum, msimjalie Mwenyezi Mungu ni kiziwizi cha kutenda mema kwa sababu umemtaja Mwenyezi Mungu. Wallahi mesimsaidii yule, wallahi mesifanyi hichi, wallahi wallahi nyingi, kwa sababu ulikereka wakati huo. Sasa hichi kiapo cha kumweka Mungu kumtaja, anasema Allah kisikuzuie. Kisikuzuie vipi? Antabarru, kutekeleza mema, kwa sababu umemtaja Mungu. Tenda wema hata kama ulikuwa umeamaki ulipo hapa, ondosha amaki zako, tekeleza wema uliokuwa unataka kutekeleza. Lile la Allah liweke pembeni lile, isiwe Mwenyezi Mungu ndo sababu ya kutokufanya wema. Ndo wala tajalullaha, wala msimfanye, msimjalie Mwenyezi Mungu urdhatan ay mani'a, ni sababu ya kujizuia. Liaimanikum, kwa viapo vyenu. Antabarru, kwa kufanya wema, watattaqu, na kumwogopa Mwenyezi Mungu, watuslihu baina nnas, na kuwafanyia sulhu, kuwatengenezea baina ya watu. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu anasikia na anajua. Ikaja madhali uliapa na uliapa ndani ya moyo, hapo itabidi utoe kafara. Tulisema hiyo ziko mbili hizi, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, hakuadhibuni au hakuchukulieni kimakosa Mwenyezi Mungu billaghwi, kwa upuuzi na upumbavu, fi aimanikum, katika viapo vyenu, viapo vya kawaida vinavyozoeleka katika mdomo. Hivi Allah amesema laghul aiman, viapo vya mzaha mzaha, mchezo mchezo, upuuzi upuuzi, hivi hakuchukulieni. Wallahi avipi bwana, wallahi itakuja bwana, wallahi au sio na wasiwasi, wallahi mie, wallahi mie. Hakitoki ndani ya moyo, kinatoka ulimini kwa mazoea kusema. Si vizuri pia kuapa hapa, kwa sababu wakati mwingine unaapa lazima utekeleze, lakini wallahi wallahi hizi ndogo ndogo hizi Mwenyezi Mungu anasema hizi sichukui hizi. Ndio anasema billaghwi fi aimanikum, viapo vyenu vya upuuzi upuuzi, vya mchezo mchezo, hivi sivichukue. Walakin, lakini yuakhidhukum, atakuadhibuni au atakuchukulieni kisheria, bima kasabat qulubukum, kwa lile lililokuwa umeliingiza ndani ya nyoyo yako na ukaliapia. Wallahi, hiyo wallahi inatoka ndani ya moyo, hilo lazima ulitoe kafara. Na iko katika Suratul Maida tulisoma hiyo. Kama hapa, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, bima aqadtumul ayman. Hapa imekuja bima kasabat qulubukum, maana moja ni ile amini ambayo imefungiwa ndani ya moyo, imechumiwa ndani ya moyo, kwa maana umeiapia kweli kweli, umeiapia hasa.
Na dhamira hasa kwamba hili jambo mimi sifanyi, ile ndio umeiapia kwa kuwa bima kasabat qulubukum au bima aqadtumul ayman, kwa yale ambayo mmeyafungia katika nyoyo zenu katika kiapo. Fakafaratuhu, basi kuwa kukiondosha kwake, kuiondosha kwake hiyo yamini hiyo. Na hii tulisema imo katika Suratul Maida aya 89 tuliposomesha hii. Sasa tunarejea tu, ukifungua Suratul Maida ya 89 inaweka sawa viapo vilivyokuwa vimefungiwa ndani ya moyo. Akatwambia iko hapa kwa 225 inaungiwa na huko katika Suratul Maida 89. Hapa la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, hakuchukulieni kwa makosa au hakuadhibuni kwa makosa kwa viapo vyenu vya upuuzi upuuzi mlivyovizoea katika maneno, hivi vimesameheka. Walakin, yani umewapa min ghairi qasdin, min ghairi qasdin, ile wallahi, vipi bwana, wallahi amini nitakuja, wallahi hukukusudia kwamba ndani ya moyo unaapa, ila unatia taukidi tu kwamba siwe na wasi utakuja, na kweli wakati mwingine huendi hasa na umeapa tu. Sasa ile anakuambia lahul ayman, walakin, lakini yuakhidhukum, anakuadhibuni au anakuchukulieni bima kasabat qulubukum, kwa kile kiapo ulichokifunga ukakifungia, kasabat iliyochumwa, manake kilichochumwa, qulubukum, na nyoyo zenu. Wallahu ghafurur halimun, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mpole. Lakini hiyo aya iliyokuwa katika Suratul Maida imeweka wazi, inaunganisha na hapa, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, hakuchukulieni Mwenyezi Mungu wala hakuadhibuni kwa viapo vya mpuuzi kama hapa ilivyo. Walakin, lakini yuakhidhukum, anakuchukulieni Mwenyezi Mungu kwa ni makosa hayo, bima aqadtumul ayman, kwa kile mlichokifungia ndani ya kiapo. Umeapa kweli kweli, ndio bima kasabat qulubukum. Fakafaratuhu, kuondosha kwake kiapo hicho, itaamu asharati masakin, ni kuwalisha maskini 10, asharat masakin, min awsat ma tut'imuna ahlikum, chakula cha kati na kati, kwa maana chakula kizuri cha kuwa siku hiyo umefurahi, na mpunga ndio mzuri kwa kweli, ukawapikia mpunga na kiteo chake na wakashiba watu 10, kuondosha yamini hiyo uliyoiapia ya kweli kweli. Au kiswatuhum min awsat ma tut'imuna ahlikum, chakula cha kati na kati ni kile chakula kizuri kilichokuwa siku hiyo umepata mshahara hivi kidogo, ukaona ni furahi na wanangu, basi kile ndio chakula cha kati na kati wanasema. Au kiswatuhum, au kuwavisha maskini 10, na wanasheria wamesema uwavishi waweze kuingia katika ibada, kama kusali waweze kusali, kama mwanamke aweze kuingia katika ibada yake, kwa maana utafutie kanzu na shuka, kofia, pambo tu, lakini uwavishe wapendeze. Ah, fulani leo katoka, na unamuona sasa kwa fulani leo katoka, kavaa, manake hakuvaa mararu mararu, kivazi hicho utakijua wewe cha kumvisha watu 10. Au kiswatuhum, au wavishe watu 10, au tahriru raqaba, hakuna mtumwa sasa hivi, au kuachia huru mtumwa alipokuwa wapo. Faman lam yajid, usichague hapa mpaka ukose haya kwanza. Faman lam yajid, asiyepata uwezo wa hayo, fasiyamu thalathati ayamin, afunge siku tatu kwa nia tukafaratul yamin. Unaondosha ile yamini uloiapa kwamba hutofanya, kesha lifanye hilo jambo. Fakafaratu it'amu asharati masakin, kuondosha kwake ni kuwalisha maskini 60, maskini 10, sio 60. 60 kafara nyingine ile. Asharat masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum, chakula cha kati na kati mnachoalisha watu wenu. Au kiswatuhum, au kuwavisha hao maskini 10, au tahriru raqaba, au kuwacha huru mtumwa.
Faman lam yajid, asiyepata, raqaba asili yake ni shingo, hapa tafasiri ni mtumwa. Faman lam yajid, asiyepata hivyo, fasiyamu thalathati ayamin, basi na afunge siku tatu. Dhalika, kufanya hivyo, kafaratu, ni kuondosha, aimanikum, ni kafara ya amini zenu. Idha halaftum, wakati mtakapoapa, wahfadhu aimanakum, mkiapa muwape kweli kweli, muzihifadhi amini zenu. Nyingine zinatolewa kafara